Okay, naam, karibuni sana katika haya mahojiano ambapo sisi wana Melissa TV tumekita kambi hapa katika hili kanisa ambalo ni la CPC, na bila shaka CPC ni kanisa ambalo ni Christ Praise Church. Linapatikana katika hii mitaa ya Mukuru kwa Reuben hapa katika jiji la Nairobi, ambako bila shaka ni kanisa ambalo linapatikana hapa Falcon Road. Lakini hayo kando, kumbuka kwamba leo hii tuko hapa ni kwa ajili ya kutaka kufanya mahojiano na wale ambao ni wachungaji wa kanisa hili na ambao bila shaka watawaambia majina yao, wawaambie labda wanatoka wapi, wanafanya nini wakiwa hapa katika jiji la Nairobi na mambo mengine tu mengi. Lakini kabla ya hapo basi, wacha tukaweze kuwasabai, tukaweze kuendelea. Pastor Maria, kwa mahali hapa naona uko na mwenzako hapa.
Salama, nashukuru Mungu. Amen.
Sawa, tunashukuru sana. Sasa kwa wale ambao labda kwa faida ya yule ambaye anakutizama katika runinga yetu ya Melissa TV Kenya, labda jina lako ni nani na unatoka pande gani?
Kwanza nawashukuru wote ambao mnaotutazama. Kwa majina yangu naitwa Pastor Eric Emoja Elazia. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Kikristo, limejenga katika msingi wa Kristo, na nia yangu na dua langu ni kulea watu katika msingi ili wapate kumjua Mungu. Kando na kuwa mchungaji, mimi ni baba, nina mke, nimeoa, nina watoto. Naamini ya kwamba tumebarikiwa na bado hatunazaa.
Asante sana Pastor, unaweza eleza tu wale ambao wanakutizama kwenye runinga ya Melissa TV Kenya kwamba labda jina lako ni nani, unatoka wapi na labda ukiwa hapa Nairobi unashughulika nani?
Asante sana. Tashukuru kwanza, jambo la kwanza tunashukuru Mungu kwa umbali ambao ametutoa na kwa kwenyu, kwa kuja kwenyu pia tunasema ni asante. Mi majina yangu naitwa Jofta Sanya Were na hudumu katika kanisa hili ambalo linaitwa Christian Praise Church hapa Mukuru kwa Reuben, chini ya mchungaji Pastor Eric Emoja. Na tunapoendelea na kufanya hii kazi, lengo letu ni kufanya hii kazi ili wengi wapate kufunguliwa na wapate kuona mkono wa Bwana. Kando na hiyo pia nimetoka kule nyumbani, natoka mahali kunaitwa Uganda. Huko ndio nimezaliwa na huko ndio nimetoka, ndiposa nikafika hapa Nairobi kwa ajili ya shughuli mbalimbali, na kwa mkono wa Bwana pia nikapatikana nikifanya hii kazi ya Mungu. Asante.
Asante sana Bwana Geoffrey Were ambaye bila shaka ndiye yule mchungaji mdogo ama yule mchungaji ambaye kidogo anamsaidia Bwana Emoja ambaye ndiye pasta mkuu ama pasta ambaye anasimamia kanisa kiujumla. Pastor, labda kidogo tukiendelea na haya mahojiano yetu, wengi wanajiuliza kwamba labda nyinyi kama wawili mlipatana vipi ndipo mkaweza kuanza hii huduma? Labda mlianza huduma mkiwa pamoja, labda mmoja alikuja akapata mwingine tayari ashaanza, labda safari ya huduma ilianza vipi? Labda kwa kama mnaweza tueleza moja moja.
Nashukuru kwa swali hilo ya kwamba katika duniani kuna makabila mingi, watu wamezaliwa mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja tu. Na wakati Mungu ako mmoja, tunaona kwamba yeye huunganisha watu ambao watakaoweza kupatana. Unaposoma maandiko katika kitabu cha Kutoka ni kwamba wakati Mungu anamwambia Musa, anahitaji ukaende kuokoa wana wangu wa Israeli katika mji wa Misri, kuna mtu mmoja ambaye hawakuwa na Musa. Mungu aliweza kumtuma akamwambia, nenda mkutane na ndugu yako. Kwa hivyo alikutana na Harun, na Harun aliweza kusimama naye wakafanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Kwa hivyo nilipoanza huduma huu mmoja, naamini ya kwamba Mungu aliweza kutuma watu ambao wana nia ya kutaka kufanya kazi hii, na duniani kote kuna watu wako na nia ambao wanahitaji kufanya kazi. Inahitaji tu wewe ama mtu mwingine ambaye uko na umuhimu ama unahitaji kuufanya, Mungu atakuelekeza yule atakayesimama nao. Na ndiposa ndugu Were alipopita katika njia ya hii ya wokovu, tukapatana naye na tukashikana naye, sasa hivi namtengeneza kuwa mtumishi.
Na ndiposa kuna yule anayetizama na anauliza kwamba mkapatana vipi? Maanake wanaona kwa sasa hivi mko pamoja, lakini kuna yule ambaye angependa kujua kwamba ni wapi hapa hawa jamaa wawili wakapatana, maanake wanaelewa fika kwamba nyinyi sio wazaliwa wa mama moja baba moja boma moja. Maanake mmoja ametuambia kwamba ametoka nchi jirani ya Uganda, mwingine unatuambia kwamba uko hapa Kenya. Sasa mtu anajiuliza swali ni je, mlipatana vipi?
ndipo mkaanzisha huduma hii?
Amina. Kupatana kwetu katika huduma huu natumai kwamba ni mpango wa Mungu, sio mpango wa binadamu ama kuandika barua pepe kusema nahitaji mtu fulani yaje. Hapana. Mungu ndiye anayesoma moyo, na anaposoma moyo anakuletea yule mtu ana nia ya kufanya lile jambo. Kwa hivyo ndugu huyu katika kuja kwake Kenya alikuja kikazi, na alipokuwa kikazi Mungu akamnenea. Maana Mungu hunenea watu kwa njia tofauti. Unaweza kuwa kazini, waweza kuwa hospitalini, waweza kuwa mahali popote pale, Mungu atakunenea. Na alipomnenea basi akamwelekeza mahali sauti yake ilipokuwa.
Asante Bwana Were, mchungaji Were, wewe ndiye mchungaji mdogo katika kanisa hili. Umepatana na pastor ama tuseme mchungaji Emoja ile wakati ya kwanza. Sasa wakati umepatana, je, ulijihisi vipi?
Asanteni sana tena. Mi nilipopatana na mchungaji mmoja nilikuwa na shida tofauti, na nilipopatana na yeye niliona mkono wa Bwana kupitia yeye, na ndiposa nikasema lazima nitafanya hii kazi pamoja na yeye. Na nilipompata pia nilihisi vizuri kwa roho yangu, kwa sababu aliniokoa. Kupitia maombi yake nilipata uponyaji, na nikaona ya kwamba Mungu yuko na anafanya kazi.
Labda tuseme ni muda gani ambao mmekaa nyinyi wawili mmekaa pamoja katika huduma? Tukianza na wewe,
Sasa hii tumekaa, hii ni mwaka wa 3
miaka 3 mkiwa mnafanya huduma.
tukiwa tunafanya.
Pastor Emoja, wewe kama baba wa kanisa umepata changamoto yote kutoka kwa kwake Pastor Were?
Yes. Kama mzazi kawaida kuna changamoto, lazima kuwe kurekebisha, kuwe kukemea, na hapo ndipo utajua mtoto wa kweli na mtoto ambaye sio wa kweli.
Sawa, kumbuka ni katika runinga ya Melissa TV Kenya. Mimi naitwa Bwana Fanuel Shikuku, niko hapa na Pastor Emoja ambaye ni Joseph Emoja na Pastor Jofta Were ambaye bila shaka Pastor Eric Emoja, samahani, ni Pastor Eric Emoja na Pastor Jofta Were ambao bila shaka ni watumishi ama wahudumu wa Mungu katika kanisa hili ambalo linaitwa CPC ama ukipenda Christian Praise Church.
Christian.
Liko katika hii mitaa ama hapa jijini Nairobi na linapatikana huku katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben hapa katika Embakasi ya Kusini ama ukipenda Embakasi South Constituency. Pastor, labda tukimalizana na hayo yote ya kujuana, mlijuana vipi mkafika hapa, labda mnafanya kazi hii. Kumbuka kanisa ni msingi ambao bila shaka unajenga boma, unajenga nchi, unajenga dunia, na kanisa lilitoka kwake Mungu. Maanake kwa Biblia unaona Kristo anamwambia Peter kwamba kwa jiwe lako kanisa litajengwa. Wewe ukiangalia nafasi ya kanisa katika nchi yetu ya Kenya, labda unaona kwamba nafasi ya kanisa iko wapi? Je, kanisa limegandamizwa? Kanisa linaheshimika vile linastahili? Wewe kama mchungaji?
Mimi kama mchungaji na kwa muda ambao nimeketi katika huduma huu tangu nisikie wito wa kutenda kazi la Mungu, ni dua langu na maombi yangu ya kwamba kanisa lipate kuheshimika. Manake ile hadhima ya kanisa katika nchi yetu inadidimia, ya kwamba siku baada nyingine inapata kudidimia na watu ni kama hawaelewi umuhimu wa kanisa. Kanisa msingi wake ni inasimamia ni kwamba ni community. Kanisa ni community kwa sababu Mungu anapotuma watu wake aliwatuma kwa community. The Israelites was a community. So kwetu kama kanisa we represent the community, na tunahitaji kanisa ipate adhima yake ndiposa iweze kupata nafasi kipaumbele ili community ipate kusimama. Kama wewe mwandishi wa habari ambaye tuko nawe hapo, waweza angalia dakika hii, kanisa nyingi zilipokuweko kule kitambo, kulikuwa na shule ya kanisa, hospitali ya kanisa, unapata viwanja vya kanisa. Dakika hii hapana, hamna vitu kama hizo. Kwa sababu gani? Siku hizi kanisa imekuwa politicized ama imewekwa kisiasa Badala ya watu kulewa katika msingi wa Mungu na kuangalia kujali wengine kama community, hilo jambo limeisha. Na ndiposa unaona hata kurekebisha familia imekuwa ngumu, imekuwa ni shida. Kwa hivyo imekuwa na tatizo.
Mchungaji wewe, kila wakati unasikia serikali fulani, labda serikali ya Marekani, serikali hapa Kenya, serikali ya nchi nyingine tu yote ile, unasikia kwamba wanasema kuna sheria ambazo zinataka ama inafaa ziwekewe kanisa. Wakati unapitia sheria hizo, wewe kama mchungaji ama wewe kama mmoja wapo ambao wamekuwa katika huduma wa kufanya huduma kwa wana wa Mungu, huwa unahisi vipi? Unahisi ni kana kwamba labda mnakandamizwa ama labda mnarekebishwa?
Jambo la kwanza ambalo naweza sema ya kwamba wale ambao wanatoa sheria kuhusu makanisa ni kitu ambalo wanafanya hawaelewi ni nini wanafanya, kwa sababu Mungu mwenyewe already alishapeana sheria zake kuhusu makanisa zake. So itakuwaje tena serikali pia iongezee sheria zingine? Kwa hivyo kitu naweza sema ni serikali inafaa ifuate ile misingi ya Mungu na inafaa pia ifuate zile sheria za Mungu ambazo aliweka.
Pastor, kuna mahali ambapo kidogo Pastor Eric, kuna mahali ambapo ukishirikiana na mwenzako kidogo, kuna mahali ambapo kidogo kuna sijui ni kama kukinzana ama nini, maanake utasikia wengi wanasema kwamba kuwa mhudumu katika kanisa ni mwito, lakini unasikia mwingine anasema kwamba labda upate cheti, kuwe na cheti, kuwe na vyeti fulani, licha ya kuwa labda uko na ule mwito. Je, kulingana na ile sheria ya kusema kwamba labda mtu akuwa amesoma hadi kiwango fulani ndiposa akuwe mhudumu katika kanisa, nyinyi kama kanisa ulichukulia namna gani hiyo kauli?
Jambo la kwanza ninataka mtu yoyote anayenitazama na kusikia nipate kumweleza hili ya kwamba masomo tumepewa katika Biblia. Maana ukisoma Wagalatia 6:6 inasema ya kwamba na mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake kwa kila mema yote anayoyafanya. Maana yake ni nini? Popote unapokuwa unahitaji mwalimu, na mahali mwalimu yapo hapo masomo imeanza. Kwa hivyo tunahitaji watu wasome. Namba 2, ukisoma katika sheria kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia mstari wa 4, 5, 6, 7, maandiko inasema, na hizi sheria ninapokuamuru uzishike na ufundishe watoto wako. Kwa hivyo masomo imeanza na inafaa pia ufundishe kwa nyumba. You begin from the house. And then kutoka kwa nyumba hawa watoto wapate kuelewa ni kitu gani wanaabudu na ni wapi wanakoendelea. Kwa hivyo najua ya kwamba nchi yote ama dunia nzima tunahitaji kukuwa na shule. Na shule hii mahali popote unaposoma kuna cheti. Cheti ni nini? Taji ile umepata kwa kile ulisoma.
Lakini pastor, wengine wanasema kwamba kuhubiri ni mwito, ambako unapata hata yule ambaye hakukanyaga shule ametumiwa Roho wa Mungu kwamba akaenda akahubiri, na unapata hata wengine wanakuambia kwamba hata Yesu hakusoma. Unapata kuna mabishano kama hayo. Nyinyi kama kanisa huwa mnajiweka kwa nafasi gani?
Nataka watu wapate kuelewa kitu kimoja, sababu Biblia hii iko imegawanyishwa mara mbili. Kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya. Ikiwa kuna mtu atasema Yesu hakusoma, basi maana ya Torati ni nini? Sababu Torati iliandikwa na tuliisoma. Tunaona Yesu akiambia Mafarisayo, hamkuweza kusoma, imeandikwa. Inamaanisha nini? Kulikuwa masomo. Namba 2 ni kwamba ukisoma kitabu cha Yohana 16, Yesu anaambia wanafunzi wake, inanipasa mimi niondoke ili niwaachie Roho Mtakatifu, ndiye mwalimu sana. Kwa hivyo mahali popote kuna mwalimu ni Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu unapompokea Kristo kwa kukiri kwa kinywa chako, ndiposa unaongeza hekima.